Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ambayo tunao katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Faisali, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kutokea katika upande wa klabu ya Azam Sports Club, mchezaji ambaye ana mishuti ya moto, lakini pia ambaye ana historia, amekuwa akimfunga sana Diarra kila anapocheza, amekuwa akibahatika kumfunga. Tunaona kwenye mashindano ya kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup huko Zanzibar, tunaona alifanikiwa kumfunga Diarra kwa njia ya mkwaju wa penalty, lakini tunaona pia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la ngao ya jamii, kombe la ngao ya jamii, tunaona pia Faisali alifanikiwa kufunga Diarra, tena yeye akiwa ndio mchezaji wa kwanza aliyefanikiwa kuzitikisa nyavu za wananchi Yanga akimpoteza Diarra. Faisali mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri, lakini tunaona jinsi ambavyo wameweza kutinga katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Tunaona jinsi ambavyo Azam wameweza kushindwa kutamba mbele ya APR. Tunaona mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza, tunaona mechi ambayo iliweza kuchezeka mapema kabisa, tunaona Azam Sports Club walifanikiwa kufunga goli moja tu kwa njia ya mkwaju wa penalty, lakini tunaona mechi ya marudiano ya raundi ya pili Azam walishindwa kutamba, hatimaye akapigwa kichapo cha goli mbili na kuondolewa kwenye michuano hii ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika na kusukumizwa nje kabisa na kujitoa kwenye mashindano haya. Hatimaye Azam mpaka sasa hivi wamerejea tu kwenye upande wa ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini licha kwamba Azam kumsajili Faisali na wamemsajili Faisali ili aweze kutoa mchango mkubwa na msaada mkubwa sana katika timu hiyo ya Azam Sports Club, lakini tunaona kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika Faisali ameshindwa kutamba na kuonyesha kile kitu ambacho anacho, lakini hatimaye wameweza kuondolewa kwenye mbio hizi za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Faisali alionekana kutokuwa na amani, alionekana kuwa ni mtu ambaye hana furaha, alionekana kuwa ni mchezaji ambaye hana amani kabisa baada ya kuondolewa na APR. Lakini sasa ndo hivyo, Azam wamemsajili ili aweze kuonyesha kile alichokuwa nacho, lakini pia aweze kutoa mchango mkubwa sana kwenye upande wa timu hiyo. Faisali alionekana kulalamika, kunong'ona nong'ona baada ya kuondolewa kwenye mbio hizo na kuonekana kuwa mchezaji ambaye sura yake iliishiwa tabasamu, iliishiwa furaha ile ambayo alikuwepo nayo. Furaha ilionekana kuisha kabisa na kunyong'onyea baada ya kuondolewa na APR, timu hii ambayo kutokea huko Rwanda, ambayo yenyewe imeweza kutinga katika hatua nyingine inayofuata. Kwa hiyo Faisali alionekana kutokuwa na furaha kabisa baada ya kuondolewa. Je, unadhani Azam inabidi wafanye nini? Inabidi waboreshe nini? Inabidi wafanye nini ili kuweza kuiboresha timu yao iendelee kwa vizuri, ikiwa kila kitu wanacho, pesa wanazo, wao ndo matajiri wa jiji la Dar es Salaam, lakini bado wanashindwa kufanya vizuri. Unadhani shida iko wapi? Lakini Faisali ndo hivyo, yeye alionekana kutokuwa na furaha kabisa, hakuridhishwa na hicho kitu ambacho kiliweza kutokea wao kuweza kuondolewa na APR. Ikiwa raundi ya kwanza wao walishinda goli moja, lakini raundi ya pili wameshindwa kutamba. Yeye alionekana kutokuwa na furaha. Je, unadhani shida iko wapi kwa upande wa Azam Sports Club? Azam inabidi wafanye nini ili waweze kuwa wachezaji bora? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo na sitaipitia. Nikumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo